Naam, it's Valentine's Day, so it's all about the love and sequence and making friends and making couples. Wait again, come here. Yani natamani kujua leo ni nani atakuwa na nani, nani yupo na nani, wapi wapi mnafanya nini kupitia East Africa Radio pamoja na EastAfricaTV. Shout out kwa Planet Bongo ambayo ilikuwa Mlimani City pale, waliweza pia kushow love. Samaki samaki come, nini, njoo simame hapa. You're a lady, you know what I mean? Yani hivyo yani. So, karibuni sana. Mimi sipendi kuongea sana siku ya wapenda nao. Kila mtu ajiintroduce hapo, alafu huku mimi naandaa maua. Ladies first.
It's Nini. Naitwa Nini? Ni msanii wa Bongo Flava kutokea record label ya Free Nation.
Oh yeah. Oh. Wait, bado uko Free Nation?
Bado nipo.
Okay, brother, twende flower for you. Happy Valentine's.
Thank you.
Baby mama, umeshindikana, naringa sana sababu niko nawe, nipatapo shida na majanga ni wewe tu. Yeah, it's your boy Brown Punch hapa, msanii wa Bongo Flava. Nimekuja leo Valentine Day, au sio?
Brown, una kawaida ya kuimba sana nyimbo za mapenzi bro. Leo vipi, umeshirikiaje?
Dai bana, leo nimesherehekea vizuri sana, nikitoka hapa naenda kusherehekea pia
Na nani?
na nyumbani familia.
What do you mean nyumbani na familia? Leo ni Lovers Day. Umemwacha hapo shemeji.
Dai bana, mimi niko single bana, sina mtu wala nini.
Eh?
Yeah. Mbona umestuka bro?
Sawa. Ah, Brown Punch yuko single. Leo kila mtu. Mbona kila anayeingia humu yuko single? Mbona kama unakohoa hivi? Ngoja sasa usikohoe. Don't worry. Tuna cupcakes hapa pia. For the beautiful ladies. Kwa chagua ambao unaona inaweza ikaendana na wewe ni ipi? Ambao unahisi na oh, hii ni makopa makopa mengi eh.
This one.
Ah, welcome. Yes.
Thank you.
Nay yuko wapi?
Sijui nyumbani.
Hujui?
Sijui.
What do you mean hujui? Leo ni Valentine's Day, unakuwaje hujui Nay alipo?
It happens tu kwamba imetokea sijui alipo.
Angalia keki. Oh. Sasa umeona mambo anayoyafanya haya. Unaona sasa haya mambo. Nay akiniona mimi atanimind. Alafu Nay ndo kabuku eti kabuku. Nay ndo kabuku interview here.
He's my boss. Kwa hiyo it's not that bad kama not my boyfriend.
Not your boyfriend.
He's my boss.
Yeah. Alafu mimi huyu na Nay wananikera sana. Yaani wanatufanya sisi watoto wadogo miaka yote yani.
Kwa nini?
Yaani kila mtu anajua bwana. Unajua inabidi ifike pahala.
No, when tulipokuwa tuna mahusiano, everybody knew. Tulivyoachana pia tulisema tumeachana.
Kwa hiyo mmeachana sasa hivi?
Yeah, it's been a while.
Mbona juzi mmepost picha na yeye akapost picha mmekumbatiana.
No, mi nakumbuka juzi nilipost tu picha lakini maelezo ambayo hatukukumbatiana.
Mmekumbatiana.
Ni picha ambayo yeye alikuwa amenikumbatia kwa nyuma.
Mmefanyaje?
Lakini kwa maelezo pia niliyoandika kwenye ile post haimaanishi kwamba Nay ni mpenzi wangu.
Wewe ulipost Instagram.
Exactly.
Ne hii picha ile ile akaweka WhatsApp status.
Sijaona mimi kama kaweka WhatsApp status.
Wewe hauna namba yake.
Ila namba yake lakini sikuona.
Ukuview status. Sisi tumeona, sisi kama mashabiki tumeona.
Nyinyi mmeona, mimi sikuona.
Mmerudiana.
Hatujarudiana.
Nyie mnakataa. Hata yani ngoja, Sha na Master J walikuwa wanakataa miaka yote mpaka wakaja wakakubali mwisho wa siku. Kwa hiyo na nyie mnasubiri
Sasa, okay, sisi hatuna any reason ya kukataa. If it happens tukiona kuna ulazima wa watu kujua kama we are really dating, watajua.
kwa uko single.
Yeah, I'm single.
Ready to mingle.
I'm not ready to mingle though.
Unahitaji mwanaume gani sasa hivi?
Mimi mwanaume ambaye nahitaji ni mwanaume smart, mwanaume ambaye he's hardworking, mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu, that's all.
Yeah. Yeah. Okay. Dea is smart. Ana hofu ya Mungu.
Oh my God.
Kwa hiyo ina maana Nay hayuko smart. Nay hana hofu ya Mungu.
Sijasema hivyo, sijasema hivyo.
Nay hayuko hard working.
Sijasema hivyo. Kitu ambacho mimi hapa ni unajua kwenye relationship kuna mambo mengi. Unaweza ukampata mtu ambaye ni type yako lakini kuna vitu vingine tu mkashindwana.
Kwa hiyo mlishindana nini wewe na Nay?
Ni vitu ambavyo vishapita, sitaki kuviongelea.
Au performance? Perform. Takuwa perform.
Sijasema hivyo. Ni vitu vingine tu.
Malcolm yupo pale. Sema he's smart, hard working, God fearing.
Malcolm, eh? Okay.
Safi.
Oya, ngoma nyingi ambazo zinatoka chini ya Free Nation, kwa nini haziendi? Unajua ni ngoma zako kali sana, lakini naona kama yeah, yani haziendi, hatuzisikii, tunasikia tu interview nini, ana interview kaachia ngoma mpya, kapaka bleach rangi nyingine safari hii.
Haziendi. Okay.
Bas, why?
So far sijaachia ngoma na like almost miezi kadhaa hivi. Nimekaa kimya muda mrefu kidogo. That's why maybe pia unaweza ukasema unisikii. Ni ngoma yangu ya mwisho nakumbuka official kabisa kuiachia ilikuwa ni mwaka jana mwezi kama wa 4 hivi. Yeah, that was the last time I released my official song kabisa. And sababu zipo za mimi kukaa kimya kidogo muda mrefu. Na moja wapo ni unajua niko chini ya management, niko chini ya uongozi kama ulivyosema, chini ya Free Nation.
Yeah.
Uongozi kama uongozi una mipango yake. Kwa sababu nakumbuka mimi nilikuwa siko officially signed.
Sasa hivi uko officially signed.
Yeah, sasa hivi niko officially signed.
Kwa nini Wise? Unafanya sana kazi na Wise.
Wise nafanya naye kazi kwa sababu ni mtu ambaye naona kama chemistry zetu zimeendana. Alafu Wise is a very talented guy.
Ah, yanaanzaga hivi unajua.
Hamna, it's just work.
Oya, Mapanchi.
Yeah bro.
Niaje bro? Hii ni ya kwanza mwaka huu eh?
Kama kawaida. Ya kwanza kwenye video. Audio nilishatoa hivi.
Yes, that's what I mean.
Yeah.
Yes, I mean kwenye video.
Yeah.
Yeah, ni nini ambacho tutarajie au mashabiki watarajie pia?
Tumefungua mwaka vizuri kama hivi, tumeleta video kali, so watarajie mziki mzuri, video nzuri kwa wakati. Mara kwanza nilikuwa na miss kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na hangaika sana mimi mwenyewe kuhakikisha ngoma napandisha sehemu husika na nini, lakini sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao wamenifuata, Bwana Brown, kwa nini tusikusaidie kwenye hichi na hichi na hichi ili ngoma ziweze kufika.
Mwezi wa kwanza hakuwa very peak season kwenye kuachia ngoma. Mwezi wa pili umeonekana ni very peak, Sauti Sol, sijui Rude Boy wa P Square. Yani kuna ngoma ambazo zimetoka nyingi sana kipindi hiki cha Valentine. Wewe ukuona hofu ya hiyo kwamba hapa man, au ni mbona kama ameachia ngoma nyingi, let me chill out on this one.
Hainiogopeshi kwa sababu kila mtu ana nguvu yake, alafu kila mtu ana aina ya mziki ambao anafanya.
True that.
Mimi nimefikiri sasa hivi ni kipindi kizuri kutoa wimbo wangu. Kwa hiyo sikumwangalia kama bwana let's say T-Boy anaachia wimbo na mimi nisiachie au nini, no.
Okay.
Hii ni nishaiweka hivyo kwa nataka kutoa kipindi hiki, nimetoa na wengine wametoa, watoe tu. Yeah.
Kama sikosei ushaikuwa na management nje.
Yeah.
Management na ndani pia.
Yeah.
Ni nini ambacho kimezifelisha hizi management zote mbili kuweza kumweka Brown kwenye platform nzuri sana ya muziki wa Bongo Flava?
Kwanza hazijanifelisha. Ukisema zimenifelisha na
Yaani ni kipi ambacho wao, yani wao wamefeli kuweza kuhakikisha kwamba wewe unakaa kwenye platform nzuri?
kwa management ya ambayo iko Marekani inaitwa Anakaona, nafikiri ni kwa sababu ya ukaribu.
Yeah.
Wao wako Marekani, mimi nipo huku, mambo mengi na nini. Kwa hao hapa hapa nyumbani ni watu ambao tunaendelea kama hivi unavyoona video nimekuja nayo, video kali. Wale wamenisaidia nguvu sana kama hivi kujiamini, kuingia location, kushuti na nini, wamenionyeshea kuwa ukifanya hivi, na hata ukiangalia video nimeleta ni ya Kinyamwezi, sio video ambayo sasa hivi watu wengi wanatoa. Ukiangalia mwenyewe utaelewa.
Tuzungumzie ulipotokea mpaka ulipo sasa hivi. Ni step gani kubwa ambayo tumeweza kuipiga kama Brown kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava?
Nimeweza kujuana sana na watu kwenye kipindi hichi, alafu kitu kingine nimeweza kufanya kazi na wasanii ambao nafikiri nilikuwa nawaangalia tu. Wengine nimeweza kuwaweka karibu, nimefanya nao kazi. Nafikiri soon zitatoka pia. Ndio maana nimesema kipindi hichi inabidi twende kasi.
Kuna watu wengine wanasema bwana, Brown akibadilisha studio, sound pia itabadilika. Kuna wengine wanasema bwana huyu akienda, akiachana na studio ambayo anafanya nayo kazi kila siku, akibadilisha studio anaweza kufanya kitu big sana. We ushaliwazia pia hilo?
Nishaliwazia, na ndio maana hata hii ngoma nimeleta leo, beat sio ya pale studio kwetu, beat ni ya Goncha kutoka Wanene.
Okay.
Ya mastering amenifanyia Zungu Beat. Kwa hiyo nimejaribu kujaribu kutafuta touch nyingine, na hata nilivyoleta aina ya muziki ambayo nimeleta, ukisikia mwenyewe utanielewa nini naongea.
Kutransit. Itambulishe mzee tuweze kuicheki right now. Let's do this.
Wimbo wangu unaitwa Chokoleti, wimbo mzuri, na ukiangalia kipindi hichi kizuri cha mapenzi, wimbo nafikiri unawafaa sana.